Mbinu hizi za kisaikolojia zitakusaidia kuboresha zaidi kitu unachokifanya. Hakika utakifanya kwa ubora zaidi na kitakufikisha kwa uharaka unakokutarajia. Mbinu ya kwanza, kujenga mtandao wa watu kimkakati na kuwa na mahusiano bora. Socialization. Unachotakiwa kufanya ni kuishi na watu, usijitenge, kwa sababu kitu unachokifanya kinagusa watu na wala hautakifanya peke yako kisihusishe watu. Kwa hiyo ni lazima kwa vyovyote vile kitahusisha watu, kitakuwa na value kwa watu. Pasipo watu, hata kama utakuwa na kipaji namna gani, hata kama utakilinganisha kusikika dunia nzima, pasipo watu ni sawa sana nothing, ni sawa sana kutokuwa na kitu kabisa. Kwa hiyo watu ambao wanakuja kwako au ambao utasocialize nao, utajenga nao mahusiano vizuri, ni utakivalue kile kitu, kitaonekana cha thamani na utafika mbali. Lakini kumbuka kuwa kila mtu anayekuja kwenye maisha yako, kila mtu unaye socialize naye hawezi akaondoka neutral kwako, ni lazima akuambukize either positive au negative. Hawezi akaondoka neutral. Kwa hiyo tunajifunza, we learn kuanzia pale ambapo tunazaliwa mpaka tunapokwenda kufariki, tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo hata hawa ambao utakutana nao ni lazima utasocialize nao, ni lazima utabadilishana nao elimu mbalimbali, mawazo mbalimbali, na ni lazima hawatakuwa neutral kwako, watakuwa either positive au negative. Sasa unapokuwa unachangamana na watu, unatakiwa kuwajua wa kuchangamana nao na wasio wa kuchangamana nao. Wa kuchangamana nao kuna wa aina nyingi, na hasa hawa tunawaita marafiki, friends. Sasa kuna aina mbalimbali za marafiki. Kuna marafiki ambao ni muhimu sana katika maisha yako, ambao kila linapotokea jambo kubwa linalohusu maisha yako huwa lazima uwatafute, lazima uongee nao, na hawa mara nyingi huwa anakuwa mmoja tu au wawili, sio zaidi sana ya hawa. Rafiki huyu inawezekana usiwe unaonana naye kila siku au mara kwa mara, lakini ni mtu ambaye unajua kuwa kwa jambo lolote lile kubwa linalohusu maisha yako ni lazima ahusike. Maumivu yako ni maumivu yake, maendeleo yako ni maendeleo yake, anapenda ufike mbali. Lakini pia kuna marafiki ambao wanaitwa red carpet. Kila mtu huwa kuna wakati anafika na anaanza kuona hofu juu ya kile kitu ambacho ameamua kukifanya mwenyewe katika maisha yake. Kuna wakati unaweza kufeli kiwango ambacho haujiamini tena kuwa na uwezo wa kusonga mbele tena. Hapa ndipo utawakuta hawa marafiki sasa wanahitajika. Hawa marafiki ni wale marafiki ambao wanaamini sana katika uwezo wako. Mara nyingi zaidi rafiki huyu anaweza kuona madhaifu yako na bado akayavumilia na kusema zaidi nguvu na uwezo wako kuliko udhaifu wako. Hawa marafiki pia ni marafiki ambao watakusaidia sana kukifikisha kitu mbali ambacho uko nacho. Lakini pia kwa maneno mengine, huyu ni mtu ambaye kila wakati atakuwa anatumia muda wake kukutia moyo na kukuonyesha jinsi ambavyo unaweza kufanikiwa zaidi ya kiwango ambacho uko kwa wakati huo. Changamoto kubwa sana ya marafiki hawa, huwa ni wagumu kukukosoa ili uboreshe. Hawa wanaona mazuri yako tu na sio kwa unafiki, bali ndivyo walivyo. Hawa ni wa muhimu ili kukusaidia hasa katika kipindi ambacho unajiona haufai na hauwezi kusogea hatua moja zaidi. Rafiki huyu pia tunamuita kama motivator.
Tunamuita motivator, anakumotivate uendelee kusonga mbele. Jaribu kutafakari, labda kuna rafiki kama huyu. Rafiki mwingine pia ni rafiki ambaye haoni shida yoyote ile kukukosoa. Ni rafiki ambaye haoni shida yoyote ile kukukosoa ama kukuambia ukweli. Anaweza asiwe mtu mzuri wa kusifia, bali huwa anaona madhaifu na makosa yako kwa haraka zaidi kuliko wewe mwenyewe ama mtu mwingine. Tofauti kubwa alionayo na wengine wote ni kuwa huwa anafanya kwa sababu anakupenda. Ukitaka kumjua ni rahisi sana. Hata wewe mwenyewe ukikosolewa na huyu, mara nyingi hukasiriki kwa sababu unajua anakupenda. Mara nyingi marafiki wa namna hii huwa wanakuwa ni watu wanaopenda utani ama kuwakilisha maneno yao kwa kejeli ama kwa vichekesho, ambapo mwisho wake au mwisho wa siku unajikuta baada ya kukasirika na wewe unacheka kwa kuambiwa ukweli huku anakutania. Huyu wakati mwingine huitwa the challenger, anakuchallenge. Hawa ni marafiki ambao ni challenger. Lakini pia kuna rafiki mwingine ambaye yeye anakusaidia sana kuwajibika. Mara nyingi hatuna mfumo wa kutufanya tuwajibike, ila sasa tumejikuta tunasaidiwa na watu ili tuwajibike. Kwa mara nyingi huwa iko hivyo. Rafiki huyu ni yule ambaye anajua malengo ulionayo maishani mwako. Anajua kabisa kwamba maono makubwa ulionayo ni haya. Anakuwa anaelewa hata usipomwelekeza. Ni lazima ahakikishe kwamba anakushauri ili uweze kufika kule ambako unatarajia. Unapata muda wa kuzungumza naye kila baada ya muda fulani. Anaamini kabisa kwamba utafika mbali. Mnaweza kujiwekea mpango maalum wa namna ya kukamilisha yake ambayo mmepanga kuyafanya kwa pamoja, na mkawa na nyakati za kufanya tathmini. Hawa ndio marafiki walivyo. Lakini pia jambo jingine la kisaikolojia ambalo litakusaidia ufanye mambo yako kwa waredi zaidi, kwa ubora zaidi, tambua hatua za kukamilisha ndoto yako. Tambua hatua za kukamilisha ndoto yako. Lengo kubwa kabisa ni kukusaidia wewe kujua unapita nyayo zipi kwenda kufikia ile sehemu. Kama ilivyo ngazi, huwezi ukawa unakanyaga kwa kuruka ngazi, lazima tutachoka. Ni lazima uende hatua kwa hatua ndipo ufike kwenye ghorofa ambayo unaitarajia. Kwa hiyo ni lazima ufahamu unatembea kwa hatua ipi. Hii ni moja kati ya mambo ambayo unaweza ukayafanya kwa tathmini kwamba baada ya miaka fulani nitakuwa wapi, then ukapanga sasa, katika miezi nitakuwa nafanya hiki, katika wiki nitakuwa nafanya hiki, na kwa siku nitakuwa nafanya hiki. Lakini pia jambo jingine ambalo litakusaidia sana la kisaikolojia kufanya kitu kwa ubora, mambo yako au jambo unalolifanya, jitofautishe. Jitofautishe. Kuna watu ambao huwa wanasema hivi, nataka niwe kama fulani, nataka niwe kama fulani. Sasa hebu jaribu kujiuliza, kama unataka uwe fulani na huyo fulani na yeye akawa anasema nataka niwe fulani, na fulani huyo tena na yeye anatamani kuwa kama fulani, je, hizo fulani zitakuwa kama nani? Jitofautishe. Unapojitofautisha unajiwekea wewe mwenyewe value, kuthaminika, kwa sababu kuna kitu cha tofauti ambacho uko nacho dunia nzima. Kumbuka kwamba hakuna fingerprint inayofanana na ya mwenzie dunia nzima. Kila mmoja ana fingerprint tofauti. Kwa hiyo na wewe mwenyewe unaweza ukatumia mfano huu ili ujitofautishe na wenzio. Ikiwezekana uwe na kitu cha tofauti dunia nzima, ili wakufuatilie, ili wajue ni kitu gani ambacho uko nacho, wajifunze kwako. Utakifanya kwa ubora zaidi Na utafanya kwa ubora zaidi jambo ambalo unalifanya.